Kwa majina naitwa Dickson kutoka Kapsabet. Jana nimeona maajabu yenye hata sijui Wakale waelewi ama nini. Saa ile serikali ameamua kufanya kitu, mwachie nafasi afanye kazi yao, kwa maana wanajua sababu. William ni mtu mkubwa, anajua kenye inafanyika. Yenye hata akifungua roho yenu, akifungua roho yake kusema kenye ilifanyika, hata wale walikuwa wanaongea jana wataingia nyasi wote. Sasa tuwachie William nafasi afanye kazi yake. Wakati William alishika serikali, unga ilikuwa 250. Saa hizi unga ni 130. Sugar ni 115. Na sugar ilikuwa imeenda mpaka 180. Na watu waongelee maana ya chakula. Mbona siona chakula? Chakula, maisha imekuja mzuri, imeteremka chini. Maendeleo, ukiona ile kandarasi ile wameweka, ona manyumba yenye imejengwa hapa ya Nandi, hata Nandi sasa hii Kapsabet imeonekana. Affordable house imejengwa. Ghorofa nne imeenda mpaka karibu, imeenda ghorofa nne juu. Na watu waongelee hiyo. Barabara lami imewekwa Mosop huko, watu waongelee hiyo. Hii hapa Kobujoi, contractor ako site na watu waongelee hiyo maneno. Kaptumo kazi inaendelea. Hata mnaongelea maneno ya impeachment, hamjui impeachment ilitokezea nini na mnataka kuongelea. Muone maisha yenu vile inaenda. Sasa William angeshika serikali, maisha imekuja mzuri. Ni wewe tu hustle na utafute pesa. Story mingi wachana naye. Rais ameng'ang'ana na chakula. Hata ukiona sasa mafuta 2 liters imekuja mpaka 280. Na ilikuwa imeenda mpaka 500. Muone vile maisha inaendelea jameni. Mwachane na William afanye kazi yake. Leo hii hatuwezi kusema William ana, saa hizi hatuwezi sema Rigathi hana makosa. Rigathi aende nyumbani apumzike tafadhali. Wewe ukiongelea maenda Mount Kenya, na wewe ni deputy president ya Kenya, unasema nini? Sio ni ukabila? Sasa inastahili uende kando, wenye wanataka kuongoza Kenya mzuri, wakuja waongoze Kenya mzuri. William, ndugu yangu, endelea na kazi yako, fanya kazi. Maana sio mbaya. Hii maneno ndogo ndogo yenye iko pande ya Nandi ni vijana tu wadogo wanakwaruzana. Usijali na pande hii. Saa hizi Nandi tuko nyuma ya William Kipchirchir Samoei Ruto. Na ni mtoto wetu, hatuwezi wacha.